Anayesogea mbele ya kikundi hapo anaitwa Staff Sergeant Hamisi Abdalla Singonde. Ataonyesha show mbele yako Mheshimiwa Rais kuashiria kwamba unene si kitu kwa komando. Komando huyu ana ujasiri wa hali ya juu kama unavyomuona, licha ya kwamba umri umesonga kidogo, lakini ni mtu ambaye ni hatari sana.
The next commando is showing his skills and showcasing that being overweight is not a problem for a commando, and as well showing that even though he is a bit older, he still has the skills necessary to do his job.
Staff Sergeant Singonde akionyesha makeke mbalimbali. Ama kweli komando sio mtu wa mchezo mchezo.
Naam, hivi sasa ukumbi umetekwa na makamando wa JWTZ wakionyesha mambo mbalimbali, mazoezi mbalimbali ya namna ambavyo wanaweza kumkabili adui kwa nyakati tofauti, wakishuhudiwa na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania Daktari John Magufuli.
Tukio lingine linalofuata Mheshimiwa Rais ni uvutaji wa gari aina ya Iveco ambalo litavutwa na komando wawili. Kitendo hiki Mheshimiwa kinafanyika pale ambapo gari aidha limeharibika na huna msaada wa kuweza kulivuta kwa gari jingine, au limeishiwa mafuta, au unataka kupita eneo la adui bila gari kutoa mgurumo. Hii ni gari aina ya Iveco lori kama linavyoonekana, litasukumwa na hawa komando.
The next demonstration is they're moving the
Msikilizaji wa Radio 1 na Capital Radio, hivi sasa makamando hao wanasukuma gari
Hii yote Mheshimiwa Rais
truck in
kubwa hivi na
ni kuonyesha
case if
linasukumwa na
nguvu na ujasiri.
it's when they're out in the field, if it is
makamando hawa wa JWTZ na gari linakwenda.
Wanaosukuma Mheshimiwa Rais ni Private Kumbwitu kama anavyoonekana mwanzo,
not working, not starting, or if they're trying to get into enemy compound without being noticed.
Na sasa makamando hawa wanalivuta gari hili. Hapo awali walikuwa wakilisukuma kwa nyuma, sasa hivi makamando hawa wanalivuta gari hili kwa mbele.
They were pushing the truck before, now they are
Private
Gari
pulling the
Juma
liko tupu, halina mtu,
truck.
Makwinya na Private Richard Kasungu ndio wanaovuta gari hili Mheshimiwa Rais.
halina dereva ndani. Kwa hivyo wanaonyesha namna ambavyo pengine wamekuwa na ukakamavu wa hali juu na nguvu zao zilivyo ambavyo ni za hali ya juu.
Ni kuonyesha ni jinsi gani komando hawa walivyo na nguvu kuweza kuvuta tani zote hizi.
Na haya ni mazoezi tu ambayo wanafanya, mazoezi tu ambayo wanafanya wao waendelee kuendelea kuwa wababe kiasi hichi au wenye nguvu kiasi hichi.
Hivi vitendo Mheshimiwa Rais havifanyiki kwa bahati mbaya, vinafanyika kwa malengo maalum kama ambavyo nimekwisha kueleza awali kwamba pale
Kama unatazama hii ni picha hiyo ambayo inaonyesha namna ambavyo makamando hawa wanalivuta gari huku gari ndani likiwa halina mtu.
The announcer is
unapotaka kupita
Ni kuonyesha namna ambavyo
explaining to the
eneo ambalo
wana
president that these are
hutaki adui asikie,
uwezo wa kuweza
deliberate actions and demonstrations being done today.
unazima gari then komando unalivuta, ukishavuka eneo lile ndipo unapoendelea na safari.
mbele. Hapa gari linavutwa na makamando wawili tu hapa. Gari linavutwa na makamando wawili huku wakati huo likipita kukusanya mabaki ya mbao na matofali ambayo
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Iveco ndio
The truck is being
walikuwa
inaendelea kuvutwa.
pulled by two commandos as the rest pick up the broken wood and bricks and throw them into the back.
wakitumia wakati wa kufanya mazoezi yao hapa katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, mbele ya Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania Daktari John Joseph Pombe Magufuli hii leo katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Ni makamando hawa na sasa wanatoa heshima pale kwa Mheshimiwa Rais
The two commandos are now paying their
Private Makwinya na Private Kasungu.
Daktari John Magufuli.
respects to President John Magufuli.
Makamando hao wawili ndio walikuwa wakivuta gari hilo ambalo sasa limepaki pembeni pale.
These are the two that were pulling the truck.
Na makamando hawa sasa, mtazamaji lakini pia msikilizaji wa Radio 1 na Capital Radio, wamejipanga sawia hapo kwa ajili ya kuendelea na kinachofuata sasa. Toa heshima kwa Mheshimiwa Rais, ashiria kwamba wamehitimisha zoezi lao la kuonesha namna ambavyo wako imara kulinda mipaka, lakini pia
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu,